Ni miongoni mwa mitaa katika jiji la Jersey hapa katika jimbo la New Jersey nchini Marekani. Kama unavyotazama hapa ni kwamba ukiangalia mtaa wenyewe hakuna watu kabisa, kwa maana kwamba watu ambao wanapita barabarani na nini. Haya ndio hali halisi ya maisha katika huku ughaibuni. Na tumekuja hapa kwa lengo moja tu katika hii nyumba ambayo unaitazama ikiwa mbele ikiwa imeegeshwa hii gari. Tumekuja kuwatembelea washiriki wawili ambao wanaishi hapa, na lengo la kuja hapa ni kuwatembelea na kuwajulia, kuzungumza nao, kuwajulia hali ya kiroho na hali ya kiafya pia, lakini pia kuzungumza nao masuala ya kiroho na kuomba kwa pamoja. Ndicho ambacho kimetuleta hapa, na niko na wachungaji, mchungaji Jonas Singo kutoka Tanzania pamoja na mchungaji Moses Njuguna ambaye ni mwenyeji katika eneo hili. Yeye anachunga kanisa la New Maranatha Karibu hapa Jersey City. Pengine mchungaji, tunaona tofauti. Kwanza huu mtaa unaonekana kabisa hakuna watu na sasa hivi ni mchana, lakini tumekuja kutembelea washiriki wawili. Unafikiri kwamba tofauti ambayo unaiona kati ya upelekaji huu wa Injili na Tanzania ni ipi katika hali halisi hiyo, mazingira ambayo nimeyazungumza?
Hata wewe mwenyewe unajua kwamba hapa huwezi kutembelea bila kupewa appointment.
Miadi.
Huwezi, lazima upewe miadi. Huwezi kuingia kwenye nyumba ya watu ukavamia tu. Unapewa miadi na tunakuja tunatembelea. Uzuri ni watu wa wema sana, watu hao wanakukaribisha, na mchungaji wangu Moses huyu ananileta, ananipeleka kila mahali tunapoalikwa, ninakwenda naye na nini, namtambulisha kwa watu, tunaomba nao, tunaongea nao, tunawatia moyo, tunawasomea Biblia, tunafanya maombi na inakuwa ni jambo jema. Kwa hiyo hizi ni nyumba mojawapo kati ya nyingi ambazo tumetembelea katika majuma haya mawili.
Katika haya majuma mawili tunafahamu kwamba kuna watu ambao umewatembelea wa kutoka Afrika ya Mashariki pamoja na mataifa mengine. Pengine umegundua nini hasa kiu ambayo unaiona kwa watu ambao wako huku katika masuala ya kiroho?
Watu wanahitaji maombi. Maduu, maombi ni silaha, na ndio watu wanahitaji. Watu wanahitaji maombi, wanahitaji kutiwa moyo. Maisha yanaweza kuwa na changamoto nyingi. Kumbuka hawa watu wako mbali na nyumbani, ndugu, marafiki, kuna upweke. Kama unavyoona mtaa wote huu watu hakuna. Kwa kuna ile hali ya upweke. Na kule nyumbani tumezoea maisha ya pamoja, mjomba, shangazi, nani. Huku watu wako bize. Kule nyumbani unasikia fulani anaumwa, unasikia baba mgonjwa, mama mgonjwa. Watu hao wanahitaji maombi, wanahitaji kutiwa moyo, lakini pia wanahitaji kuonyeshwa Yesu Kristo anayewapenda.
Mchungaji Moses Njuguna, wewe ndo mwenyeji. Hitaji la waumini wako ni nini hasa?
Kama tunaweza sema hitaji moja ambayo haiwezekani, ningesema hitaji ni Yesu. Lakini kuna mahitaji mengine mengi. Kama jinsi mchungaji Singo amesema, kuna the need for fellowship. Kuna magonjwa, sio hata ya kimwili, hata pia mawazo, mental health issues. There's so many needs. But at the end of the day, kama jinsi nimesema nikianza, hitaji la pekee ni Yesu Kristo. Yesu akija, basi ana deal na haya mengine yote.
Upande wa vijana vipi? Wewe ni kijana, lakini ninaona pia sehemu yako mkono mwingine unahusika sana katika masuala ya vijana.
Yes.
Vijana na wenyewe hii huduma inawafikia vipi ya kuwatembelea na kuomba kwa pamoja?
Vijana, actually leo, siku ya leo, kama utaambatana nasi katika kipindi cha Free at Last, wale ambao watakuwa wana host ni vijana. Vijana pia wanapewa fursa ya kuparticipate in the evangelistic series. Leo ndio wanafanya from beginning to the end. The only mtu ambaye atakuwa ni mzee ambaye pia ni kijana ni Pastor Singo ambaye atakuwa akihubiri. But vijana ndio wana take over. Vijana wanahitaji kuwa part and parcel of the life of the church. Vijana sio viongozi wa kesho, ni viongozi wa sasa hivi. Ukiwakuta kazini mwao wana responsibilities nyingi, na pia tunahitaji kanisani pia wawe na the same responsibilities if not more.
Pengine sasa unatoa wito gani kwa wale ambao wanatoka barani Afrika wako huku ughaibuni, Kupata mibaraka hii ya maombi pamoja na kuhudhuria kanisani?
Okay. Mahali popote upo, kama uko katika eneo hili la New Jersey, Pennsylvania, Delaware, Maryland, Connecticut, ukiweza kuja tunaabudu pamoja, itakuwa mibaraka ya pekee. Lakini kama pia uwezi, unaweza fuatilia kwa YouTube. Kwa wale ambao wako mbali, kwa wale hata ambao hawaendi kanisa, the only thing I can advise you is attach yourself somewhere. Usiwe unakaa peke yako. Hujajiattach na community, you're not attached to the church or anything. Maisha hapa yata future inaweza kukuhit in such a way that you won't recover. So attach yourself to a community, especially a community of faith. Kanisa ni muhimu.
Na vipi kwa wale ambao wana ndoto za kuja ughaibuni, kabla hawajaja unawapa mausia gani wewe kama mchungaji?
Of course la kwanza ni make sure umeombea jambo hilo na Mungu ndo anakuongoza. Alafu pia connect na mtu ambaye anaishi hapa aweze kukupa an accurate picture what to expect. Yeah, hapo tunaweza ongea mengi maisha.
Nazungumzia masuala ya kiroho kwamba akija, kwa sababu hali ya upweke hajaizoea. Akija ametoka barani Afrika ambapo unakutana na watu, unazungumza na watu mara kwa mara.
Yes.
Unaona hapa mtaani hakuna hata mtu ambaye anatembea zaidi, utaona mtu mmoja wawili. Akija huku ni yeye ndani, na kama yuko na ndugu, akishatoka ndo hivyo. Sasa akifika huku unampa mausia gani kwamba ili ajiandae, kwamba kisaikolojia anapaswa ajiandae vipi?
Yeah. Ukifika hapa, kama jinsi nimesema, tafuta na mtu ambaye anaishi hapa akuelezee what's going on, lakini hata pia ukifika connect na mtu, connect na watu. Kuna watu hata wamejiua so kwa sababu hiyo loneliness na msongo, mambo yamekuwa mengi, lakini sio lazima. You connect with someone and connect with, stay in a community. Yes.
Asante sana mchungaji kwa mahojiano haya mafupi.
Karibu sana.
Naam, ni mchungaji Moses Njuguna. Kama unavyotazama sasa hapa, hii ndo mitaa ya jiji la Jersey, hapa New Jersey nchini Marekani, ikiwa ni sehemu tu ya mtaa mmoja ambapo tumekuja kutembelea hapa. Kama unavyotazama unaona kwa mbali kabisa hakuna hata mtu ambaye anapita hapa barabarani, kama ambavyo huko nyumbani unaweza kufikiria, lakini hivyo ndivyo hivyo maisha yanaendelea na kazi ya Mungu lazima isonge mbele. Asante sana, endelea kufuatana nasi katika yale yote ambayo yanakujia kutoka Hope Channel Tanzania. Mimi ni Maduhu Emmanuel kutoka hapa Jersey City.